Asanteni sana praise team. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unaweza ukaketi katika uwepo wa Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Ijumaa ya mwisho wa mwezi huu wa Julai. Kipekee sana nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya nafasi hii na neema hii ambayo Mungu amenipa. Sema wewe unaishika kura yangu.
Wewe unaishika kura yangu.
Sema Mungu unaishika kura yangu.
Wewe unaishika kura yangu.
Kitabu kile cha Esther sura ile ya 3 mstari ule wa 7 hadi wa 9. Kitabu kile cha Esther. Kitabu kile cha Esther sura ile ya 3 ule mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: Naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu za fedha. Kumradhi, nimesoma mstari wa 4, mstari wa sura ya 3 mstari ule wa 7 mpaka ule wa 9. Bwana asifiwe. Basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisani, mwaka wa 12, mfalme Ahasuero wakapiga puri, yani kura. Sema kura. Sema puri, yani kura. Mbele yake Hamani siku hizo, siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndio mwezi wa Adari. Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja walilotawanyika kukaa mahali katikati ya mataifa walioko katikati ya majimbo na ufalme wako, na sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Basi mfalme akiona vema iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mkononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo hii nataka nizungumze kile ambacho Mungu amekusudia tuweze kuwa nacho katika siku ya leo, ambayo Mungu ametaka tuweze kuwa nacho. Ni kitu muhimu sana kibibilia na kimaarifa, kulingana na kile ambacho nilitangulia kuweka pale msingi kwenye siku ile ya Ijumaa ya kwanza ya mwezi Julai, na leo ikiwa ni Ijumaa ya mwezi ya mwisho ya mwezi Julai. Vivyo basi tunajaribu kuangalia mambo kadhaa ndani yake. Jambo muhimu ambalo nataka uweze kuelewa, tunazungumza kwa habari ya kufunguliwa kutoka kwenye kura ya uovu. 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 Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Umeelewa nachozungumza? Mwambie mwenzako kufunguliwa kutoka kwenye kura ya uovu. Kwa haraka haraka tunapozungumza kwa maana ya kura ya uovu, tunazungumza juu ya hukumu, tunazungumza juu ya maamuzi, tunazungumza juu ya zuio la siri lililofanyika bila wewe kujua, ili kukufunga kwenye umaskini, magonjwa, kudumaa, kutokupiga hatua, kukosa furaha. Kwa hiyo leo hii ninakuongezea pale kwa ufahamu zaidi, nimeendelea kujifunza na mimi kwa mapana. Tunapozungumza juu ya kura ya uovu, ni sawa na mahakama ya giza. Ni sawa na mahakama ya giza iliyokupiga na kutoa hukumu ya kukutesa. Ni sawa na mahakama ya giza iliyotoa hukumu ya mateso, hukumu ya vifungo kwenye maisha ya kwako. Kuna namna ambavyo unapaswa kuelewa ya kwamba kura hii inakuaje. Hilo ni muhimu sana kuelewa. Kura hii inapigwa, nilizungumza kupitia maneno ya laana, maagano ya familia, uchawi au maneno yaliyosemwa na watu fulani walioko kwenye nafasi wanaokuzunguka. Kwa mfano, ninaweza kuzungumza kwa habari ya kiongozi wako kama bosi wako. Anaweza kusema neno lakini likawa ni kura. Anaweza akazungumza mzazi wako likawa ni kura. Anaweza akazungumza viongozi wa kiroho au yoyote yule ikawa ni kura. Kimsingi nataka uweze kuelewa ni kwamba halijawahi kuwepo neno kama neno tu. Kila neno huwa lina msingi wake. Na nilikuwa nafundisha nafikiri usiku wa kuamkia leo kwenye mojawapo ya platform, nikasema neno huwa linasafiri, na kwa bahati mbaya sana neno huwa likisafiri huwa linaingia moja kwa moja mpaka kwenye mzizi au chanzo. Kinaweza kuwa chanzo chochote kile, labda unielewe vizuri. Hakuna kitu chochote duniani kinachotokea kwa bahati mbaya. Kila kitu kimetokea kwa sababu. Neno sababu ndilo linalotujulisha ya kwamba ndiyo chanzo cha hicho kitu. Kwa mfano, maisha ya mtu hayaanzi tu mtu alipozaliwa. Maisha ya mtu yanaanza tangu kutungishwa mimba, siku aliyotungishwa mimba. Maisha ya mtu yanaendelea alipokuwa tumboni. Maisha ya mtu yanaendelea siku aliyozaliwa. Napozungumza ya maeneo ni malango, yanaweza kuwa ni sehemu mojawapo ya mapitio ya vitu vya kiroho ambavyo vinaweza vikafanya kazi kwenye hilo eneo. Lakini pili, siku ambayo mtu alipewa jina, siku mtu alioa na kuolewa, siku mtu alipata kazi, siku mtu alianza shule. Sasa nataka uweze kuelewa jambo lako ni kwamba neno linaweza likasafiri likaenda moja kwa moja kwenye chanzo fulani, likaenda likatengeneza msingi, kana kwamba lilitamkwa siku ile uliozaliwa, lakini kumbe lilitamkwa jana. Kuna mtu amenielewa anachozungumza hapa? Bwana asifiwe. Kuna mtu amenielewa? Kama umenielewa punga mkono wako. Okay. Naomba nikuelewe, nieleze vizuri. Yako malango mengi sana duniani ya kiroho, lakini malango mama ambayo tuliyoyazoea ni malango ya muda, malango watu na malango eneo. Tunapozungumza juu ya lango la muda, tunazungumza juu ya, inaweza ikawa ni siku, inaweza ikawa ni dakika, inaweza ikawa ni wiki, inaweza ikawa ni mwezi. Mmeelewa ninachozungumza? Usiku, asubuhi, mchana, alasiri, hayo ni malango. Mmeelewa ninachozungumza? Sasa mtu, kuna kitu kinaweza kikatamkwa. Kinapotamkwa kama neno, huwa neno ni roho, lina uwezo wa kusafiri na kwenda mpaka kwenye shina au shinani.
Nilitoa mfano mzuri sana, ni ule kitabu cha Marko, wale wasomaji wa Biblia, Marko 11 sura ya mstari wa 12 na 14, alafu unakuja kuruka ukisoma ule mstari wa 20. Utaona ya kwamba Yesu alipoenda kwenye mti wa tini, alienda ili apate tini, na alipokosa, na maandiko yanasema ya kwamba ulikuwa sio wakati wa tini, na akasema kuanzia leo yasipatikane matunda kwako. Biblia inasema ya kwamba ule mti ukanyauka toka shinani. Mmeelewa nachozungumza? Bwana asifiwe. Haleluya. Toka shinani. Sasa nisikilize vizuri. Yesu alikuwa anatufundisha ya kwamba kuna mazingira tusiyoyatarajia yanaweza kutokea kwenye maisha ya mtu, na mtu akapigiwa kura ya uovu, kwa maana ya kwamba mtu akazuilika ili asizae tena matunda. Kwa mfano, kosa la tini lilikuwa ni nini? Si majira yake kuzaa, hana matunda, si kwa sababu hazai, Sio majira yake, ni kwa sababu tu hana matunda. Kalanika. Jaribu kufikiri, naomba nikuambie jambo hili moja. Ni watu wangapi kwenye maisha yako walipokuja kwako wakitarajia kupata kitu, walipokosa waliwahi kukutamkia nini? Bwana asifiwe. Kuna watu wanakwambia kwamba, na ni kweli kabisa, uko kwenye kona fulani ambayo uko, anakwambia kwamba anajifanya anaringa na hizo hela, unafikiri basi zina muda zitaisha. Sasa neno ni roho, huwa halichagui kwamba ziishe kwa kutoweka, linaweza likalazimisha mfumo unaoweza kutumika ili kuua chanzo chako cha fedha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao kwa mfano mko hapa, unaweza kujikuta ni mfanyabiashara na mzunguko wako ni kama umenyauka, yani nikisema umekufa haupo, kunyauka. Lakini kuna mtu alikuja akasema neno, amekuja anatafuta bidhaa fulani, na watu wanachukulia ni maneno ya kawaida, ukamwambia sina hiyo bidhaa, akasema si ungefunga tu ili duka. Si mnakutanaga na neno la namna hiyo? Sasa wewe unaweza ukachukulia ni neno la nini? Kawaida. Halipo neno lisilokuwa na hesabu dunia hii. Kila neno linatoa mahesabu yake. Sasa haulipangii neno ya kwamba lijeje au limalizeje au lifungeje biashara. Ndicho ambacho nilikuwa nataka uweze kukiona tu hapo kwa haraka ili tuweze kusogea mbele. Kuna maneno, kura ya uovu mara nyingi huwa inapigwa kwa maneno, kwa maneno. Bwana asifiwe. Umemtamkia mtoto wako unamwambia, alafu umeshakuwa chizi na ushasahau. Mwambie mwenzako umeshasahau. Hauna hata kumbukumbu kwamba ulishawahi kumuita chizi, lakini kila ukikasirika, my friend, na umeokoka, unasema unaenda mbinguni, unasema jamani, jamani, nishikeni, yani kondoo wewe, pumbavu, unatukana, unamtukana, unamtukana. Alafu shetani akishaona umeshajaza kipimo, ndo hasira na yeye anatoweka mahali pa hasira. Kuna mfano mmoja tuliwahi kutolewa, nafikiri ungekuwepo duniani ungekuwa unatusaidia.
Sisi mara nyingi tumechukulia mambo rahisi kwa sababu huwa hayatokei hapo kwa hapo, huwa yanachukua muda mrefu kutokea, na hata wakati mwingine huwa tunasahau. Kuna stori moja ni ya kufundisha. Baba mmoja na mama mmoja aliyekuwa na njaa kali sana. Kama mtakuwa mnaikumbuka utakuwa umenisaidia. Ana njaa kali sana, wote wawili. Wakawa wakimwomba Mungu kwa muda mrefu, Mungu tusaidie, haya maisha ya njaa mpaka lini? Sasa unajua, kwa sababu mwanaume ni mwoga njaa kuliko mwanamke, iko hivyo. Na hata muda wa kusurvive njaa ikitokea, mwanamke ana uwezo wa kukaa muda mrefu kuliko mwanaume. Hofu kuu ya kufa inaanza kwa mwanaume njaa ikitokea. Sasa Mungu akatokea akawaambia, nataka muombe jambo moja na mambo matatu ya kuomba. Mwanze kuniomba mimi. Kila neno mtakalolisema ndilo litakalokuwa kwenu. Baba njaa ilikuwa kali, akasema pilau kuku. Mama akakasirika akasema mbwa wewe. Baba akageuka mbwa, mama akabaki peke yake. Kilichotokea, mama alibakia na ombi hili. Ni lipi unafikiri? Turudishie mume, na Mungu akaondoka. Hebu jaribu kutafakari hicho kitu. Ni kitu cha kufundisha. Gharama ya maisha inaweza kuwa kubwa kama tukijua ya kwamba kuna wakati mwingine tunaweza kuwa tunalazimika kupiga kura ya uovu kwa kumsaidia shetani na tukapanda kitu kwenye familia tulizo nazo. Sasa nachotaka tuweze kusogea zaidi ni kuangalia kwamba mfano wa Hamani niliuzungumzia kwa sehemu ya kwamba Hamani anatuonyesha ya kwamba alipiga kura dhidi ya Wayahudi wauawe. Ilikuwa ni kura ya mauti, sema kura ya mauti. Na Hamani, maandiko yanasema ya kwamba alipangia hiyo kura, alipiga hiyo kura kwa miungu ili miungu aweze kumpa siku ambayo anayoweza kutimiliza uovu kwa wana wa Israeli. Na maandiko yanasema ya kwamba akapiga kura mwezi wa Nisani, ndio mwezi wa kwanza, mwezi kwa mwezi, alafu kura ikaangukia mwezi wa 12 tarehe 13. Jaribu kuimagine, watu wanafikiria kwamba wakati mwingine vitu vinavyokuwa viko nini, vinavyokuwa viko vimetulia, mambo yametulia. Imagine mtu anatafutwa Januari, Februari mpaka anakuja kupatikana mwezi wa 12. Sijui kama unanielewa tunachozungumza. Okay. Kuzimu huwa haitekelezi uovu wowote ule siku yoyote. Kuna siku maalum ambayo kuzimu imeangalia na imechungulia kwamba kuna chansi ya asilimia kubwa sana ya kufanikisha ubaya uliokusudiwa. Kwa mfano, mtu afukuzwi kazi tu. Yaani haitokei tu kwamba umefukuzwa kazi tu kirahisi hivyo tu. Haitokei mtu kapata ajali tu, haitokei mtu kapigwa tu, haitokei tu mtu. Kila chochote unachokiona duniani, usilazimishe akili yako kwamba kimetokea bahati mbaya. Ifundishe akili yako kujua ya kwamba kila kitu duniani kinacho happen kilishakuwa planned katika ulimwengu wa roho. Na kwa maana hiyo, chochote kinachotokea maana yake ni kwamba kilikosa udhibiti katika ulimwengu wa roho. Mmeelewa ninachozungumza? Unayo nafasi sasa, hauijui ni lini, hamna mtu anajua. Kwa Kwamba siku ya uovu imetokea lini. Sasa kwa bahati mbaya watu wa ulimwengu wa roho wana bidii kubwa sana ya kupambana kuhakikisha ya kwamba wanakuwa active, kujua, wanajua mpaka ni lini utakayo kuwa sehemu fulani, wanajua lini vikao vinaweza vikakaa, wana uwezo wa kufuatilia na kusoma na kujua hii ni season ya kwako. Mara nyingi huwa nasemaga jambo hili moja, nilikuwa nasema mahali fulani ya kwamba huwa kuna mafundisho mengi huwa nafundisha, lakini kuna vitu ambavyo Mungu akinipa neema ya kuvisikia unatamani nchi nzima ingesikia. Lakini cha ajabu ndio siku ambazo watu huwa wanakuwa wachache sana kukifuatilia hicho kitu kuliko kile ambacho wewe unachokiona cha kawaida. Mbona hichi kitu okay, hiki Mungu alishaye kunifundisha na kifahamu. Sio unaelewa ninachozungumza? Unafikiri juu ya kitu gani? Moja ya kitu ambacho kuzimu ilicho nacho kiagenda ni kuhakikisha ya kwamba watu wengi wanaishi kwa sababu wanaona maisha yanaendelea, sio kujua sana ya kwamba maisha yao ni matokeo ya kitu kilichofanyika rohoni. Kwa wakati mwingine Mungu anapolijilia kanisa, Mungu anapowatembelea watu wake, watu wengi hawako available kwa sababu watu wengi wao wanaweza wakawepo ibadani lakini hawapo kwenye ibada. Wanaweza wakawepo makanisani kwenye mikutano ya Injili lakini hawapo. Kuna vitu vingine wanaviangalia sana lakini si vile ambavyo Mungu anavyotaka wavijue. Kwa hiyo wakati mwingi sana ambao ungetamani kuona ya kwamba watu wanakuwa active rohoni, ndio wakati ambao unaona shetani anaweka nguvu. Kwa nini? Ni kwa sababu anahitaji kutekeleza ile kura ya uovu iweze kufanikiwa mahali fulani. Wakati ambao kanisa lilipaswa kuomba kwa bidii kwa ajili ya Yakobo, kwa ajili ya uovu uliokuwa unakusudiwa juu ya Yakobo. Mnakumbuka habari za Yakobo? Kanisa halikuomba kwa bidii, lilikuwa bize. Yakobo akachinjwa na Herode. Wakati ambapo Petro amekamatwa, huoni kanisa likifanya makosa yale yale, kwa sababu lilikuwa linajua kwamba kwa kweli atachinjwa. Okay, nachojaribu kuangalia hapa ni nini? Kuna vitu vingi ambavyo vinapangiliwa mwezi kwa mwezi, siku kwa siku. Ndio maana haupasi kusema ya kwamba wakati mwingi ninajisikia leo kutokuomba, nitaomba baadaye au nitaomba kesho. Muda huo huo uliokubali kujisikia ndio muda ambao uovu utakupata. Ndio maana wakati mwingine hata kama uko barabarani unaambiwa, unasikia msukumo kuomba, omba. Nilikuwa kwenye mkesha last week na tukakiwasha kweli mahali fulani kijijini huko nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Maliza huduma mahali nikaondoka nikaenda nikafanya. Wakati nimemagana na wale watu, ninatoka kwenye geti, nasikia Roho Mtakatifu ananiambia omba, kataa malipizi, kataa visasi. Nikapunguza mwendo, nikaanza kuomba, naomba, naomba, naomba. Nikaingia barabarani. Nilivyoingia barabarani, niliona barabara moja kweli kabisa. Ghafla ninaona malori yanakuja mbele yangu mengi kwa spidi, yameniwashia taa. Roho Mtakatifu akaniambia bonyeza double hazard, nikabonyeza double hazard, nikatulia. Yalikuwa yanakuja yanapishana na mimi hapa mbele hivi, yanaondoka, yanaondoka, yanaondoka mpaka yakaisha. Ndo ninaona barabara nyingine. Nikajaribu kusema ya kwamba kama sikuwa na nidhamu ya kuomba, Wakati ule unafikiria kwamba kungetokea nini? Okay. Ushindi wa mtu wa kuishinda kura yoyote ya uovu au uovu wowote uliopangwa ndani ya siku uko kwenye bidii ya utii na kiu ya kumsikiliza Roho Mtakatifu kuliko kusikiliza mwili wake. Usifanye kitu cha Mungu kulingana na jinsi unavyojisikia mwilini. Fanya kitu cha Mungu kulingana na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anavyokusukuma ndani yako, na ile kiu na shauku ya kutaka kusikia, ya kutaka kuelewa. Watu wengi huwa wanashindaga hiki kitu alafu bado wanakuambia nilipatwa na machale, yani nilichezwa na machale mimi. No, sio machale. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya watu. Nilikutana na mtu mmoja ambaye alikuwa anatoa ushuhuda juu ya ajali fulani iliyotokea na ikampoteza mtu mmoja. Nafikiri ya kwamba alikuwa ni wa kidunia, ni wa kiroho. Kabla ya kifo chake akawa anasema ya kwamba nasikia moyoni kukosa amani juu ya hii safari, nasikia uzito. Akasema nafikiri ningehitaji kuomba kwa muda mrefu kwanza mpaka nisikie uzito umeondoka au la. Kwa wale ambao wamejifunza juu ya Roho Mtakatifu anavyoongea kukuwekea zuio la kitu, utajua uzito ni ishara ya Roho Mtakatifu kukwambia tulia kwanza. Yeye akaanza safari na baadaye akaja akapata ajali akafa. Watu wanakuja anasema kwa huzuni kubwa kabisa, jamani, aliona hii safari haikuwa sawa. Maana yake kwa lugha nyingine Roho Mtakatifu alimweleza. Sasa ni rahisi sana kusema ya kwamba ni wakati wake ulikuwa umefika. Sitaki kutoa hukumu yoyote, lakini ninachojaribu kukuonyesha ni kwamba shetani anajua, lakini usifikiri ya kwamba Mungu hajui. Mungu anajua shetani anachokipanga. Kwa vitu havitokei bahati mbaya, vitu vinatokea, lakini unafikiri ya kwamba Mungu ananyamaza. Kuna upendo mkubwa mno kwa Mungu tuliye naye. Haijalishi namna ambavyo tulivyo, lakini hata pamoja na kwamba unaweza ukawa una dhambi, bado Mungu atasema na wewe kwa ajili ya maisha yako, ili kukusaidia, ili kukuokoa. Ndio maana wakati unaposikia neno la wokovu limekuja kwako, ni juu ya ule upendo wa Mungu, bado unakutafuta, bado unakutafuta, bado unakutafuta. Kwa hiyo Hamani yeye alikuwa na vizia mwezi kwa mwezi mpaka miungu ikamwambia, okay, cheki kitu ambacho kilichokuwa kimetokea pale, nachotaka ukione. Kura ya uovu ina uwezo wa kuzuia watu waliokuwa wanapaswa kukusaidia wasikusaidie. Tuna watu tunagombanaga nao sana, why hutaki kunisaidia? Lakini ni watu wangapi waliwahi kuwaombea watu wanaopaswa kuwasaidia ili waweze kuwasaidia? Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kitu ambacho unachopaswa kuelewa, kwa sababu usifikiri ya kwamba Mfalme Ahasuero alikuwa na shida na Mordekai. Hakuwa na shida na Mordekai wala Wayahudi. Hata ukiangalia maneno ya Hamani hayakuwa ni maneno yalikuwa na hoja, lakini huoni mfalme akiwa anazungumza chochote wakati Hamani alipokuwa anasogea mbele zake. Kitu gani ninachotaka kukwambia hapa? Siku ya uovu ikiwa na nguvu, ni rahisi yule asiye haki kuwa na sauti kuliko mwenye haki. Kwa sababu hiyo unaona Mordekai anaambiwa kile alichoambiwa, alafu Unamwona mfalme anaambiwa, afu mfalme hata hangaiki kwa kitu chochote, anampa ruksa, anafanya anachoweza kukifanya. Ndio maana nataka nikwambie kwamba hata your destiny helper anaweza akazuiwa hata kama ameokoka kiasi gani. Sababu usifikiri ni swala la kuokoka kutokuokoka, ni swala la kiroho, ni swala la kimfumo. Kura ya uovu inatengeneza mfumo, kwa lugha nyingine, yani inakulazimisha upite hapa, inakulazimisha uwe hapa ili uweze kukusudia kile ilichokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nachojaribu uone, uelewe ya kwamba kuna watu natamani Mungu awainue kwa ajili yako. Jifunze kuwaombea. Jifunze kupangua. Tutakuja kuendelea Ijumaa wiki ijayo, lakini nataka tuangalie kitu cha kufanya hapa ambacho nataka tuweze kuwa nacho. Kura ya uovu ina namna ya kushughulikiwa. Kura ya uovu, tutakuja kuendelea vitu vingine huko ndani. Nataka tuweze kuwa nayo hapa, tuombe. Muda wangu umeisha, pate muda wa kuomba mrefu. Kura ya uovu ina namna ya kushughulikiwa. Namna ya kushughulikiwa ni kusimika kura ya rehema ili kuzuia unyang'anyi wa haki yako. Naomba kurudia. Kura ya uovu ina namna ya kushughulikiwa. Ni kusimika kura ya rehema. Andika kura ya neema na rehema, ziende pamoja, itakuwa nzuri zaidi. Kura ya neema na rehema ili kuzuia unyang'anyi wa haki yako. Jambo moja muhimu ambalo unapaswa kuelewa ni kwamba nia ya mwovu au nia ya mtesi kutengeneza kura ya uovu ni kukuwekea mipaka, kukuwekea zuio au kukubadilishia kilicho fungu lako. Nilisema ya kwamba tulipotoka somo la kwanza kabisa, kura ni fungu. Wakati mwingine tunaweza tukalizungumza fungu lako, inaweza ikawa ni fungu afya, ni fungu lako. Unaposikia Waswahili wanasema huyu ni fungu la kukosa, mmewahi kusikia? Wangapi wamewahi kusikia kitu cha namna hiyo? Bwana asifiwe. Ni kulingana na kitu nilichokisema ya kwamba kura ya uovu ni mahakama ya giza inayosimama kumwekea mtu zuio katika ulimwengu wa roho, ili kile anachokusudiwa kukipata asikipate. Na kwa maana hiyo unapaswa kujua ya kwamba haki zako zipo katika ulimwengu wa roho, na usipojifunza kushughulikia haki zako kwa nguvu haziwezi kutokea. Kinachofanyika ni mambo yafuatayo: kunyang'anywa apewe mtu mwingine, au kunyang'anywa ili kiharibiwe. Kwa kuna watu ambao kimsingi wako kwenye position za watu kwa sababu ya hukumu ya kura ya uovu iliyopigwa. Lakini kuna watu ambao haki zao ni kama zimekanyagwa, zimeharibiwa. Sasa tunapozungumza juu ya kusimika kura ya neema na rehema, hii nayo itatusaidia kuweza kurudisha kile ambacho adui alitunyang'anya kupitia kura ya uovu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Kura ya uovu usipoishughulikia ni rahisi sana kuwa ni mtu wa kupoteza kuliko kupata. Unaweza ukawa na mazingira ya kupata kidogo kisichoendana na nguvu unayoiweka, ukajikuta ya kwamba unapoteza kikubwa sana ambacho kinakinzana na nguvu unayoiweka. Nisikilize vizuri. Ile Waebrania 4:16, Waebrania 4:16, neno moja nzuri sana. Waebrania 4:16, wengi tunaifahamu, si ndivyo? Bwana asifiwe. Inasemaje? Na tukikaribia nini? Wangapi wameshaipata? Waebrania 4:16 inasemaje? Tusome wote kwa pamoja. Basi tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neema haitangulii rehema, bali rehema haitangulii neema, bali neema ndio inayotangulia rehema. Unapaswa kuelewa, ili ukutane na rehema kulingana na Waebrania 4:16, ni lazima ukutane na neema, na neema inafungua rehema, na rehema inaachilia neema ya kukusaidia wakati wa mahitaji. Sasa nisikilize, kuna shule hapo, hii tusijakifundishaga kabisa. Neema kama kiti na neema kama msaada wa mahitaji ni vitu viwili tofauti vilivyoko hapa. Sikiliza anachosema, anasema hivi: basi tukikaribie kiti cha neema, kiti cha neema kwa ujasiri, angalia, ili tupewe rehema. Kwa hiyo kiti cha neema kinatoa rehema. Alafu sikiliza anachosema, na kupata neema ya kutusaidia. Na manake rehema na neema vinatoka vyote kwa pamoja kwenye kiti cha neema kwa ajili ya kufanya nini? Kutusaidia wakati wa mahitaji. Wakati wa mahitaji ndo wakati wa msaada. Kuna kitu unataka na kuna kitu unahitaji, ni vitu viwili tofauti. Kuna kitu unataka alafu kuna kitu unahitaji, ni vitu viwili tofauti. Walimu wa Kiswahili watanisaidia. Kuna kitu una need na kuna kitu una want. Kwa nini zimetumika zote? Mnisaidie, mimi sio msomi wa lugha, lakini naangalia jinsi Biblia ilivyokuwa inachambua vitu vya ndani yake. Bwana asifiwe. Mungu huwa anajua majira yamebeba nini kwa ajili yako. Kwa akiangalia majira yamebeba nini kwa ajili yako, atajua unahitaji nini. Hujanielewa? Biblia inasema hivi, kila kitu kizuri, sema kizuri, amekifanya kwa wakati wake. Manake kuna kitu kisichofanyika kwa wakati wake kinaweza kikiwa hakina shida, lakini sio kizuri. Ndio maana kuna watu ambao unaweza ukawapoteza kwenye maisha yako, baada ya muda kupita ndio unagundua ya kwamba Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati unapofika utajua kwamba yule mtu niliyempoteza ile siku alikuwa ni mtu wa wakati kama huu, lakini kwa sababu haukuwa ni wakati wake, wakati ambapo umefanya maamuzi ya kumpoteza, ulimpoteza, hakuwa mzuri kwako.
Maanake hakuwa hitaji kwako. Bwana asifiwe. Hitaji lina nguvu kuliko kutaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu wanataka gari na watu wanahitaji gari, ni watu wawili tofauti. Kuna watu wanataka elimu na kuna watu wanahitaji elimu, ni watu wawili tofauti. Bwana asifiwe. Nisije nikakuingiza kwenye shule ngumu. Okay, nachojaribu kuzungumza na wewe hapa, tumalizie kusema ni hivi. Kura, neema na rehema tunaweza tukazitumia kama kura ya kutusaidia kurudisha kile tulichonyang'anywa kwenye kura ya uovu. Bwana asifiwe. Watu wengi hawajui ya kwamba neema ina uwezo wa kusema na rehema ina uwezo wa kusema. Bwana asifiwe. Hiyo ni Bible study. Rehema inasema na neema inasema. Kwa ukijua nguvu ya rehema na neema kwenye maisha yako, kuna kitu kikubwa sana utakirahisisha kwenye maisha yako. Yaani kwa lugha nyingine, hakuna namna ambavyo unaweza ukakosa msaada kirahisi. Ndio maana Yesu aliye mwenye kiti cha neema, agano lake jipya ndio lilofungua mlango wa hicho kiti. Watu wa agano la kale hawakupata kitu tulicho nacho sasa hivi, lakini sisi tunacho. Tunaposogea kwenye kiti cha neema, tunapaswa kuwa na ujasiri wa kusogea. Maanake tunapaswa kuwa na uhakika tunapoenda kwenye kiti cha neema. Tunapoenda kwenye kiti cha neema, Yesu anatufungulia rehema zake, anatufungulia na neema yake ya kutusaidia. Ndio maana mtu anaposikia huzuni ya ndani, wakati mwingine mbingu zinapokuwa zinakuita kwenye mahakama, kuna kitu kinachoitwa court of heaven, ni kitu kingine kabisa cha tofauti. Kesi ya mahakama huwa inaendeshwa kimahakama. Kama nimekwambia ya kwamba kura ya uovu ni mahakama ya giza inayotoa hukumu juu ya maisha ya mtu, kumzuia mahali fulani. Vile vile unapaswa kujua ya kwamba kwenye kiti cha neema pia pana shughuli za kimahakama zinazoendelea, ambazo kama mtu amekosa kuridhika na maisha aliyo nayo, anapaswa kukata rufaa na kwenda kwenye kiti cha neema na kumwambia Yesu, nimechoka aina ya mateso niliyo nayo, nahitaji rehema zako na neema yako, kwa sababu nahitaji kuwa na afya. Si watu wote wanaosikia mzigo wa kuomba ndani. Wakati mwingine wanaposikia uamsho ulioko kwenye nchi sasa hivi, utaona vitu vinavyobadilika, utaona makongamano mengi, utaona maombi mengi yanaendelea usiku na mchana. Watu wanaweza wakafikiri ni kitu cha kawaida. Nisikilize, ni wakati ambao Mungu anataka watu wake wakate rufaa. Kama unaugua ugonjwa na afu Biblia inasema kwa kupigwa kwake umepona, kwa nini unakiri kitu ambacho hakipo? Kuna shida mahali fulani. Unatakiwa ukikiri uone. Mimi sitaki uwe na imani ya kubahatisha, nataka uwe na imani ya kuona. Sema nataka kuona. Sema nataka kuona leo. Yaani usianze kumpa shetani option, unajua Mungu akitaka niwe mzima atataka. We ni size ya shetani. Mwambie mwenzako utakuwa size yake. Yaani umwambie shetani, umwambie Mungu akitaka niinuliwe nitainuliwa. Wangapi wamechoka jioni ya leo wanataka kukata rufaa? Ni wachache ambao watanyosha mikono, sio wote. Ni watu wangapi ambao wamechoka wanataka kukata rufaa?
Utarudi hapa na ushuhuda. Tunaelewa tunachozungumza? Bwana asifiwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako, chukua sadaka yako nzuri kwa Bwana. Tatuombe hapa. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu, nimebeba sadaka hii, ni sauti yangu ya imani mbele za uso wako.
Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, sadaka hii ni sauti yangu ya imani mbele za uso wako.
Ninaomba unikubali, naomba unipokee.
Naomba unikubali, naomba unipokee
Sadaka hii isinyamaze, sadaka hii kanene, sadaka hii e Bwana ikanifungulie malango.
sadaka hii, sadaka hii, sadaka hii Bwana, fungulie malango.
Ninaamini katika damu ya Yesu Kristo, na sadaka hii nimeungamanisha ukapate kunisikia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ninaamini katika damu ya Yesu na sadaka hii.
Amen.